Mambo vipi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Bariki. Wewe kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu. Na leo tunakuja kuongelea U.T.I. U.T.I ni ugonjwa ambao unawashika sana sote binadamu, lakini kwa wingi unashika sana wanawake, na ni kwa sababu wanawake kibofu cha mkojo kipo karibu, kipo chini sana kuliko wanaume. Wanaume kibofu chao kipo juu, kwa hiyo inakuwa sio rahisi wenyewe kupata U.T.I. Kwa hiyo wanawake wanapata U.T.I kwa sababu kibofu kiko karibu na mrija wa kutolea mkojo ipo karibu na sehemu ya kutolea haja kubwa iko karibu. Kwa hiyo bakteria za haja kubwa zinatoka kwa haja kubwa zinaingia kwenye sehemu ya kutolea mkojo, zinaingia ndani ya kibofu, wala umeshapata U.T.I. Kwa hiyo dalili za U.T.I ni hizi hapa. Unakuwa unajisikia kukojoa mara kwa mara, unakojoa kidogo kidogo, yani kila baada, inaweza kuwa labda baada ya nusu saa, yani kila saa unajisikia kukojoa, mkojo hauishi. Na unaweza ukishamaliza kukojoa unasikia huku chini unaumia. Na nyingine unaweza kuwa unasikia chini ya tumbo kunauma, na saa nyingine unaweza kusikia baridi kama vile unaoma, na unaweza kuona kwenye mkojo wako kuna damu au mkojo hauko vizuri, uko brown sana. Na ukiona hivyo dalili kama hizo, ni bora tu uende hospitali. Kwa wabibi au wababa ambao wameshazeeka, wanaweza kuwa kama vile yani hawaelewi nini, wanachanganyikiwa, yani kama vile wamechanganyikiwa, wanaweza kuwa yani hawajisikii vizuri, wanaona yani wanaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa kama una babu yako, bibi yako, unaona yuko hivyo wakati zote yuko hivyo, utajua kwamba huyu hapa ana nini, ana U.T.I. Okay, na ukishaona hizo dalili zote unazo, mkojo wako haueleweki, unaumia, unasikia baridi, unapaswa uende hospitali moja kwa moja, kwa sababu unaweza kuwa kwamba bakteria zimeingia ndani kwenye, bakteria zimeingia kwenye figo, zinaweza zikasababisha unapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima ukianza kusikia hizo dalili usipuuzie, unapaswa uende hospitali moja kwa moja ili upate dawa. Na watu wengine, kuna watu wengine wanatengeneza dawa za mitishamba wanakunywa sawa, lakini bakteria zitaisha. Ndio maana mtu mwingine anapona, ugonjwa unarudi tena, anapona U.T.I inarudi tena, anapona U.T.I inarudi tena, kwa sababu mtu unakuwa haujameza zile dawa ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ukisikia una U.T.I, bora uende moja kwa moja hospitali kuliko kuanza kusubiri, kuliko kuja kuletea matatizo ya figo afu na vitu vikubwa sana. Na je wewe mwenyewe unaweza kufanya nini ili usipate U.T.I mara kwa mara? Zingatia usafi na uzingatie kunywa maji. Yaani kunywa maji masafi, kwamba kwa siku unapaswa unakunywa labda hata lita moja tuseme. Lakini watu wengi, mimi najua kabisa, yani nimeona kwa mfano Tanzania watu wengi kuna jua, kuna joto, lakini watu wengi hawajazoea kunywa maji. Wanaona kunywa maji ni shida, wanaona kunywa maji ni karaha, lakini ni vizuri unywe maji, na maji yakusaidia, yani maji ukisha kunywa maji yanasaidia vitu vingi katika mwili wako. Kwa hiyo ni vizuri mtu unywe maji ili kuzuia U.T.I, na ni vizuri mtu ukienda chooni, ukishamaliza kukojoa au kufanya shughuli zako zote, ni vizuri mtu ukiwa unapangusa, hasa kwa wasichana, ukiwa unapangusa, sio unapangusa unapeleka mbele, unapangusa unarudisha nyuma. Ukipeleka mbele zile bakteria unaziingiza kwenye kibofu cha mkojo, unapata U.T.I. Kwa hiyo bora upanguse kurudi nyuma kuliko kupangusa kurudi mbele. Kwa hiyo pangusa kurudi nyuma, sio mbele. Na kuna watu wengine wanatumia maji wakiwa wameenda chooni. Hakikisha maji ni masafi, kwa sababu humo kwenye maji kuna bakteria. Au kuna watu wengine naonaga wanaweka sabuni humo kwenye maji. Sijui hizo sabuni mtu ananawia mikono ya maji au anaosha huku chini. Kwa hiyo zingatia kuwa na maji masafi ukiwa unakunywa maji, na zingatia usafi pia. Hasa kwa wasichana, zingatia usafi, utapona U.T.I kabisa. Okay? Na kitu kingine ni kwa wanawake ambao wanakuwa na mimba. Kama ukisikia una hizo dalili, saa nyingine mwanamke ambaye ana mimba sio rahisi kujua dalili vizuri, lakini ukiona una dalili hizo au kitu ambacho hakijanani, ni bora tuende hospitali moja kwa moja, isije ikakuletea matatizo wewe na mtoto wako tumboni. Na kwa wale wenye watoto pia ambao wanafunga pampers, sijui wanafanya nini, ni bora mtoto wako ukiona, yani sio rahisi kujua kama mtoto ana U.T.I, lakini unazingatia usafi, unamfunga, akae nayo muda, unapaswa mvue, apumue, apate hewa. Kwa hiyo hivyo. Au kama Kama ni mtoto unahisi ana U.T.I, basi chukua ile na pampers yake, inuse usikie mkojo wako unatoa harufu gani. Sasa nyingine mkojo ambao una U.T.I unakuwa unatoa harufu sana na unakuwa hauna rangi nzuri. Kwa hiyo ni hivyo, ndio hivyo vitu vya kuzingatia na yeah, ndio hivyo vitu vya kuzingatia kuhusu U.T.I. Kama wewe ukiona hizo dalili usisite kwenda hospitali, na tuzingatie kunywa maji na usafi pia. Kwa hiyo asanteni sana kwa leo. Msahau kusubscribe kwenye channel yangu. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.